Hivi huyo Bafizi kamfanya nini dadangu?
Inatakiwa kuwa siri sana na hupaswi kumwambia mtu yoyote yule.
Utafahamu.
Nisamehe sana mama, nitakupatia pesa yako.
Kati ya wewe na wewe nani aliye mzuri dadangu? Ah, wenda ni wewe mtoto wa kike.
Ina maana damu ya huyu dada inaweza kumfanya mamangu.
Hivi Jamila, unaweza ukaniambia kwamba unatoka wapi?
Hayakuhusu.
Hivi unapata wapi ujasiri wa kunijibu mimi hivi?
Wewe ndio umetaka nikujibu hivyo.
Hivi wewe ni mpumbavu eti?
Mpango wako dogo umefanikiwa kwa 100%.
Nilikuambia kaka, yule mtu hawezi akachomoa pale. Mimi ni mtu hatari sana kwa mipangilio.
Ah, ila nimenogewa, sitaki niishie hapa.
Hata tamaa kaka, kama riziki ni ya kwako, ni ya kwako tu.
Vipi tena dogo? Mbona unaondoka bado hatujamaliza mada? Au malaria imepanda nini? Ah.
MD. We MD.
Nani? Hmm?
Mpenzi, mbona nikusubiri sana?
Acha unafiki wewe. Umemsubiri nani? Hivi wewe, mimi najitahidi kupambania kukuletea msosi, afu unanichiti. Why?
Sikuelewi.
Unielewi vipi? Ndani ulikuwa na nani? Eh? Hivi wewe njoo nikutunze vipi ndio amini kwamba mimi nakupenda? Hmm? Nife sasa ulizike. Ah, hakika cha peke yako ni kaburi tu, na maiti ndio aijuae jeneza.
Mama, mama, mama. Unaendeleaje?
Na mimi baba, na mbona umechelewa hivi?
Mama, nilikutana na ule ukoo wa ile damu uliyosema ambao ukipewa utapona.
Mwanangu, ulifanikiwa kuipata damu yake?
Hapana, aliwahi kuondoka, maana alionekana ana haraka sana.
Mwanangu, hata kujua kwao bado tu.
Ndiyo mama.
Nenda kwa Arabu, atakusaidia kujua kwao.
Basi mama, kuwa makini. Acha mimi niende.
Kwa mwanangu haipo.
Haya.
Kwa nini ulimfanyia hivyo dadangu?
Mimi sikujua kama angezulika. Nilifanya kufurahisha nafsi yangu.
Vipi na mimi nikikulipizia ili nifanye kufurahisha nafsi yangu?
Samahani kwa hilo kakaangu.
Kaka, kwani kunaendelea nini hapa? Mbona siwaelewi?
Tulia mdogo wangu. Sasa wewe takusamehe, ila kuna jambo naomba tushirikiane.
Sawa, nimekubali.
Mdogo wangu, nisubiri nije.
Kaka, mimi nimekuita hapa nyumbani, kuna matatizo kakaangu yananisumbua.
Naam. Tatizo gani hayo?
Mama mwenye nyumba anadai pesa yake ya kodi, pia amenitishia kuhama hapa nyumbani kama nisipomlipa pesa yake kwa wakati. Na kama unavyojua kakaangu, mimi mwenyewe sina kazi na wala sina pesa ya kumlipa kabisa huyu mama mwenye nyumba. Sijui unanisaidiaje kakaangu ili niweze kumlipa pesa yake.
Hilo swala la mama mwenye nyumba naomba niachie mimi, nitaimaliza. Lakini naomba nikuulize kitu kuhusu ujauzito.
Ndiyo kaka.
Aliyekupatia ni nani? Ni Lavish ama ni nani?
Ndiyo kaka, ni yeye.
Na ndio yeye.
Ndiyo kaka.
Sasa kama amekupa ujauzito kuhudumia hataki, unajua hapo sikuilagi kiufupi.
Hapana kakaangu, mimi sikutaka kuambia hata mwanzo, kwa sababu huyo mtu ni hatari sana, namfahamu. Ndio maana nikakaa tu kimya.
Ni hatari. Sasa ngoja nifuate huko huko.
Kaka, samahani, nakuomba usiende kwa huyo mtu, ni hatari.
Naomba uniache.
Kaka, rudi.
Mama, shikamoo.
Kila kawaida
Mzima.
nalīmhola.
Mama umeniita hapa, nimeitikia wito wako.
Nakwitana. Nakwitana kukubugilija mambo ga ng'wenjo.
Sawa kabisa.
Wagafatilie?
Kusema kweli mama, mimi majibu ya Angel sijapata kitu chochote. Lakini kuhusu hili swala mimi bado nalifuatilia. Kwa nikishapata majibu yoyote yale mimi nitakuambia.
Sawa ng'wanone, tabia ja ng'wano jilinichanganya. Hebu gema kufuatilia gete, yani ubebe wime kidedia umfuatilie kimakini, ila alinichanganya muko maigizo ging'we kwenuko.
Mama, shida sio maigizo. Yaani shida anayo yeye mwenyewe. Mimi nitajaribu kufuatilia, nikishapata chanzo mimi nitakwambia.
Sawa ng'wanone, ndelaga ukafuatilia genayo angu.
Aya mama, mimi naenda.
Nahene ushike mhola. Karibu.
Asante.
We mzimu, ukomi tu kunifuatilia, si ndio?
Nilishakwambia siwezi kuruhusu mzuru mwanangu.
Inaendelea nini hapa?
Hayakuhusu.
Ni kweli hayanihusu. Kina, njoo tuondoke.
We binti, huwa huo mzimu ya mwanaye mara moja.